Kama mnavyofahamu, uchaguzi wa Yanga utafanyika tarehe 13 mwezi huu Januari.
Siku 5 kabla ya tarehe 13 mwezi huu. Sasa tuendelee kumsikiliza mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi atatueleza.
Hivyo kwenye kuelekea uchaguzi huo, tumeona ni vyema tuwaite ili kuambizana mambo machache yatakayojiri kwenye uchaguzi huo. Na leo ni tarehe 8. Kanuni za uchaguzi zinasema kampeni zinatakiwa kuanza siku 5 kabla ya uchaguzi, ambayo siku yenyewe ndio leo. Kwa hivyo kupitia fursa hii natangaza kwamba leo ndio siku rasmi ya kuzindua kampeni kwa wagombea, na uchaguzi utafanyika kwenye ukumbi wa Police Officers Mess uliopo Oysterbay. Wanachama watakiwa kufika pale mapema sana kuanzia saa 1 ili tufanye uchaguzi mapema tumalize mapema. Swala jingine ambalo nilikuwa nataka kuongea, kumekuwa na sintofahamu ya kadi. Watu wanauliza kura watapiga watu wenye kadi za namna gani? Kura zitapigwa na watu wote, wanachama wote wa Yanga wenye kadi za kitabu, kile wanaita kadi za kitabu, na kadi za benki ambazo zimehakikiwa, ndio watakaopiga kura. Baada ya kusema hayo, nawaomba wagombea wafanye kampeni za kistaarabu na za kiungwana kuelekea kwenye uchaguzi. Wanachama wawe watulivu, wasikilize wagombea wao, baadaye wafanye maamuzi kwenye uchaguzi. Na wale washabiki wa Yanga ambao pia si wanachama na wapenzi, na wao wawe watulivu kuelekea kwenye uchaguzi. Nashukuru.
Niwaombe wanachama wa klabu ya Yanga, kampeni nina imani kwamba zitakuwa za utulivu na amani. Pia tarehe 13 siku ya uchaguzi, ni wengi wanakwenda kwa kupotoshana, kutakuwa na vurugu au kutajitokeza vitu ambavyo vya kutishia amani. Hapana, uchaguzi utakuwa uhuru na haki na utakuwa wa amani na utulivu. Hivyo tunaomba wanachama wa Yanga wajitokeze kwa ajili ya kwenda kuchagua viongozi. Pia ni waase wale ambao mpaka leo kadi zao hazipo, tuseme hazijalipiwa, waende kwenye matawi yao kwa ajili ya kuhakiki kadi zao na kuzilipia ili kuepusha usumbufu tarehe 13 katika kwenda kupiga kura. Nawaomba kampeni ziwe za amani na utulivu. Nina imani wote waliopata kufanikiwa kuteuliwa ni viongozi bora, isipokuwa nafasi zinazogombewa ni chache. Wao waliogombea wako wengi. Kwa hiyo nina imani kwamba hakutakuwa na kampeni za kashfa wala kunyosheana vidole.
Tutazungumzia swala la usalama kwa ujumla. Nafikiri taratibu zote zimeko salama na sehemu ambapo uchaguzi utafanyika, Mheshimiwa Mwenyekiti atauelezea ni ukumbi gani, lakini tumejipanga katika maeneo hayo kuhakikisha mambo yote yanaenda salama salimini. Naamini viongozi wangu wa jeshi taarifa hizo rasmi wanazo na walijipanga katika kuongoza utaratibu mzima ili uchaguzi ufanyike kwa amani na utulivu bila jambo lolote ambalo linaweza likahatarisha. Kwa hiyo niwaambie tu wanachama wa Yanga wajitokeze kwa wingi, watakuwa na amani na utulivu kuhakikisha mtu anapiga kura, anapiga kura yake na kusubiri aidha utaratibu utaongoza kufanya jambo lolote ambalo litaongozwa na kamati ya uchaguzi. Kama anapiga ni kuondoka na kusubiri matokeo yataelezwa, lakini ukija na nia ovu, basi naamini basi utachukuliwa hatua stahiki ambazo kwa makosa uliyofanya. Nashukuru sana.